Ikiwa watu wamekatazwa wasinyanyue sauti zao zaidi ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, je, vipi kwa mambo mengine yasiyokuwa haya? Hili ni jambo kubwa zaidi. Kwa haya ni maelekezo ambayo sisi tunaelekezwa, na ni katika adabu, ni katika adabu za mwanafunzi mwenye kujifunza ilmu. Hawa maswahaba wanaelekezwa na wao ni wanafunzi, na ndio sisi pia khitabu inatuelekea. Yaqul Ash-Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahmatullahi alayhi fi tafsirihi lamma dhakara hadhihi al-aya faqala aqibaha wa hadha adabun ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi khitabihi, ay la yarfa'u al-mukhatibu lahu sawtahu ma'ahu fawqa sawtihi wa la yajharu lahu bilqawl. Anasema Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahmatullahi alayhi akiwa anaitafsiri aya hii akasema, hii ni adabu pamoja na mtume wa Allah katika kuzungumza naye, kumzungumzisha, kumsemesha. Mtu asiyajue sauti yake yule mzungumzaji akiwa anaongea na mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya sauti ya mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala jambo hili halitakikani mtu kulifanya, anatakiwa kujiepusha na jambo hili, asije akapandisha sauti yake juu zaidi, bali anatakiwa mtu huyo ateremshe sauti yake akiwa anazungumza na mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal anatakiwa yukhatibuhu biadabin walin wa ta'dhimin wa takrimin wa ijlalin wa i'dham, bali anatakiwa anapozungumza naye azungumze kwa adabu na upole na kumtukuza na kumkirimu yeye. Hili leo Mtume sallallahu alayhi wasallam hayupo, lakini kuna mambo mawili makubwa hapa tumeachiwa sisi. Jambo la kwanza ambalo ametuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wahi. Inatakiwa utukuze maneno yake na vitendo vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili ni katika jambo la kwanza muhimu sana ambalo litakuweka wewe katika makana ya juu kabisa. Lakini alikadhalika, jambo la pili ambalo ni muhimu sana kulizingatia katika adabu tunazozipata katika aya hii, ambalo hili sote sisi tukamatane nalo, ambao tunajipamba na kutafuta ilmu na kujishughulisha na jambo la ilmu. Tunamwomba Allah atuafikishe katika jambo hili, nalo si lingine bali ni kuwa na al-adab ma'a al-ulama wa kalamihim wa tafsilatihim, wa kadhalika man qama maqama al-ulama fi at-tabligh wa at-ta'lim. Katika vitu muhimu sana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ambavyo ametuachia sisi Waislamu katika zama zetu ni kutuachia warithi wa elimu yake na mafundisho yake, na hawa si wengine isipokuwa ni wana vyuoni na wale ambao wanakaa nafasi za wanavyuoni.
Na sote sisi tunaifahamu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akituhimiza juu ya jambo hili kwamba hawa wanavyuoni hawa ni warithi wa mitume. Ni katika mambo muhimu kabisa ambayo sisi sote tunayafahamu na tunayakiri muda wa kuwa unajishughulisha na jambo la ilmu. Innal ulamaa warathatul anbiya, innal anbiya lam yuwarithu dinara wala dirhama, innama warathu alilma faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Wal hadith رواه الإمام الترمذي وغيره وصححه الشيخ العلامة الألباني رحمة الله عليه. Wanawavyuoni ni warithi wa mitume, na hakika mitume hawa hawajarithisha dinari wala dirham, kwa maana hawajarithisha fedha, walichorithisha ni ilmu. Sasa katika mambo muhimu sana ni kujichunga namna tunavyoamiliana na ahlul ilmi, halikadhalika wale ambao wanakaa zile makamu zao. Lazima kupatikanike adabu baina yako wewe na yule anayekusomesha au yule ambaye ashawahi kukusomesha, amekutangulia katika fadhila hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala alijalia yeye awe hivyo. Kwa hiyo katika mambo muhimu sisi ni kufanyia kazi jambo hili, na ndio maana ukisoma katika vitabu vya adabu, adab talibil ilm, adabu za mwanafunzi mwenye kutafuta ilmu, katika mambo ambayo tunahusiwa, alla yuhadditha bihadarati man huwa aula minhu, ni kuto kuzungumza mwanafunzi mbele ya hadhara, uwepo wa yule ambaye ni bora zaidi kuliko yeye, bali tabia nzuri ni kumdhania mwenzako kheri ukamtanguliza. Sawa jamani, hizi ni katika tabia nzuri za mwanafunzi ambaye ana malengo ya kielimu na kunufaisha umma. Ama kuona kwamba hata wale ambao walikupa faida kwa namna moja ama nyingine, ima ya kukusomesha au kukusaidia katika da'wa na mfano wake, kuwaona hamnazo, haya ni mapungufu makubwa sana, ni mapungufu makubwa mno, ambao si katika mambo yenye kuhimidiwa kwa mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia kheri mtu huyu. Inatakiwa ushtuke uone, mimi imekuwaje kwenye jambo hili. Lakini katika mambo muhimu zaidi katika kuchunga hali za ulama halikadhalika na mashaikh, inatakikana sisi wanafunzi tuchunge sana mafungamano yetu na wao. Hili ni katika jambo muhimu sana. Mwanafunzi anatakiwa ayuraiya alaqatahu biulamai asrihi wa baladihi wa mashaikh baladihi. Mwanafunzi anatakiwa kuchunga matangamano yake, mafungamano yake na wanavyuoni wa zama zake, halikadhalika na wanavyuoni wa miji yake, halikadhalika na mashekhe wa miji yake. Wa alla yadhkura ahadan minhum illa biljamil, na wala asimtaje yoyote katika hao isipokuwa kwa uzuri. Yani ikitokea fursa utakuwa wataje kwa uzuri watu hao, kwa sababu hiyo ni tunu ya hiyo elimu. Sasa wanapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba ni as-salafiyun, basi jambo linakuwa kubwa zaidi. Yajib tawqiruhum wa ta'dhimuhum bima yaliq bimanhaji salafi salih, itapasa kuwaheshimu wao na kuwatukuza kwa vile inavyoendana na misingi na mwenendo wa da'wa hii almubaraka. Na ndio maana ukiangalia as-salafu salih wana maneno ya kutuhimiza sisi kuchunga hali hizi ambazo mimi na wewe kama talabatul ilm inatakiwa tushikamane nazo na kujiepusha na i'jab almar'i nafsahu, mtu kujiona na kuona kwamba fulani hamna kitu. Itakuwa ni jambo la kusikitisha sana, na ni katika vitu vyenye kuangamiza. Hawa muttaba wa shuh muta' wa i'jabu almar'i binafsihi, matamanio yenye kufatwa mtu bila dalili. Kadhalika katika mambo ambayo yanaangamiza ni mtu kuwa na ubakhili ule, lakini alikadhalika ni mtu kujiona katika nafsi yake. Sasa katika vitu vinavyosaidia kuondoa hizi hali ni dhikru akhika biljamil, ni kumtaja ndugu yako kwa uzuri. Sikwambii awe ni shehe wako, eh? Sasa huyu ni mwalimu wako akusomesha, akujua A to Z wenyewe wanasema, si ndio? From the head to the tail, si ndio? Kijaluo eh? Anakujua wewe, waanza kusoma pale hata irabu wa uzioni, wabambanya bambanya, mara faili umemfanya mafulu bihi, Allahu musta'an, mudhafu ilayhi, wewe warufaisha tu unavyotaka wewe mwenyewe, lakini shekhe akakuvumilia, akakusomesha hivyo hivyo mpaka ukaonekana na wewe ni kijana mchanganevu watajika. Sasa huyu ana nafasi yake katika adabu ya kumzingatia, na ndio maana sasa as-salaf kama al-Imam Ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala anasema man istakhaffa bil ulama dhahabati akhiratuhu, yule ambaye atalifanya dogo na kuliporomosha na kuliteremsha jambo la wanavyuoni, basi imeondoka akhira yake, kwa maana amepata hasara mtu huyu. Waman istakhaffa bil umara dhahabati dunyahu, na yule ambaye atawashusha na kuwateremsha na kuliweka chini jambo la wanachuoni, basi imeondoka dunia yake. Waman istakhaffa bil ikhwan dhahabat muru'atuhu, na yule ambaye atateremsha chini, atawateremsha chini ndugu zake na kuwaporomosha. Mtu anaweza akakaa tu akasema fulani yule bwana mdogo tu fulani yule kijana tu fulani yule, au wengine mtu ni shekhe, mtu ni mtu mzima ni shekhe, akuzaa basi haya, mtu anakaa tu amtaja tu hivi, babake pia hawezi kumtaja hivi. Si jambo lenye kuhimidiwa. Hii ni ishara ima ya upungufu wa akili au matatizo ya msongo wa mawazo. Yaani kuna moja ya vitu viwili, ima mapungufu ya akili au wewe una msongo wa mawazo. Sasa utachagua katika hivi viwili wastahiki kipi? Sasa Yule ambaye atalichichisha na kulifanya chini jambo la ndugu zake, basi unaondoka ule murua wake. Na as-salafu salih wengine wanasema idha kana talibu al-ilm qabla an yata'allama mas'alatan fi ad-din yata'allam alwaqi'ata fi an-nas mata yuflih. Allahu musta'an. Na ikiwa mwanafunzi anayetafuta ilmu, hapa paeleweke vizuri, mwanafunzi wewe jiweke kwenye kundi hili, maana kuna wengine wao washajitoa au mashehe, lakini ukimtazama hasa bado asomesheka sana tu. Akienda kwenye marakizi za elimu asomesheka kweli kweli. Ndivyo tukakutana na wenzake huko, watu wameshughulishwa sijui huko kuuza vitu gani huko, basi yeye shekhe lao. Lakini akienda kwenye majalis za kiilmu ni bado ni mwanafunzi, hao mashehe wamsomesha mashehe wake. Na ndio maana mimi binafsi, nasikia kigegezi kwa watu kama sisi kuitwa mashehe, kwamba ikatumwa hutuba pale Sheikh Abu Rabi, sema basi al-akh Abu Rabi, mashehe wapo. Sasa haya, sasa siku umekutana nao mashehe wenyewe sasa na wewe pia uko pale. Sasa moja ya madhara yake, usipokuwa makini waweza ukajisahau, leo ukajiona shekhe. Sasa wakitoa mbona mashehe hili jambo wanafunzi muachie mashehe. Huyo anaambiwa shekhe, huyo mwanafunzi. Sasa nini? Qillatul ilm wa kathratul kalam, ni mtu kuwa na ilmu chache na mdomo mrefu, maneno mengi, basi watu wakamwona ana elimu kwelikweli. Ukikaa kwenye vikao vya ilmu utaiona ile nafasi yako, alafu ndio utajua kwamba mimi nakaa wapi. Sisi tukakaa muda mwingine pale kwenye darasa ya Sheikh Abdul Fadhil, Allah muhifadhi, Sheikh akuuliza kitu, atoa macho hapa. Basi ukitoka nje sasa mimi ningekuwa nimebeba begi nimekwenda zangu huko Makongrosi Chunya huko, haya vyote vyanipita hivi. Unabaki kwenye ilmu na unajiona kwamba wewe ni mdogo. Kila unavyoingia kwenye darasa unapata faida, kila ukiingia kwenye darasa unapata faida. Na hii ndiyo faida ya kutokujifanya wewe ume graduate tayari. Siku zote unajiweka katika daraja lile la kuwa ni mtu unapata faida. Kwa katika mambo haya, idha kana talibul ilm qabla an yataallama mas'alatan, itakapokuwa mwanafunzi anatafuta ilmu kabla ya kujifunza mas'ala ya kiilmu fi dini, katika jambo la dini, yataallam alwaqi'a fi nas, anajifunza kuanza kuwasema vibaya watu na kuzitweza heshima zao na kuwaporomosha. Yani ye bado asoma sasa, ona huyu asoma bado na asomesheka huyu. Faraidhi hamna kitu, balagha hamna kitu, Ukigusa mustalahul hadithi, ukimpa tadribu rawi hawezi kusomesha. Hii tadribu rawi hasomeshi, hawezi. Sikwambii kwenye fiqh, maana ukisema hai hiyo fiqh ya kishafi basi mpe umdatu saliki tu umdatu nasi, somesha, hamna kitu. Sasa wewe huoni kwamba huo mlima unaopanda wateleza huo? Wewe huoni tu huo mlima wateleza. Sasa sisi tusiingie kwenye vitu kama hivi tukiwa kama ni wanafunzi. Tunaposoma aya kama hizi na mafundisho kama haya, itakuwa tuyashike na tuyafanyie kazi. Sasa ikiwa mtu yuko hivi, mata yuflih, mata yuflih, istifahamu hapa pia kwa taajjub, atafaulu vipi mtu huyu? Atafaulu vipi mtu ambaye kabla ya kupata misingi ya kiilmu tayari kashaingia kwenye kuanza kusema sema, Na kuwasema watu ambao wamemzidi ilmu na kumtangulia hata kwenye da'wa. Mata yuflih, chukua jambo hili, mata yuflih. Kwa hiyo ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, tunaposomeshana na kukumbushana vitu kama hivi itakiwa tuvifanyie kazi. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ya msingi kwa sisi talabatul ilm, unapokumbushwa jambo basi ni kuzinduka na kurejea kwenye mstari wa sawasawa. Na bali yambaghi ala talib an yura'iya alaqatahu biulamai asrihi wa baladihi wa mashaikhihi, achunge matangamano yake na mafungamano yake na wanavyuoni wa zama zake na miji yake na mashekhe wa zama zake, mashekhe wa miji yake. Wa an la yadhkura ahadan minhum illa biljamil, wala simtaji yoyote katika wao isipokuwa kwa uzuri. Hili katika jambo muhimu sana ambalo sisi takiwa tukamatane nalo na tufahamu kwamba hili ni jambo gani. Kiufupi, likulli rihla raiduha, kila msafara bwana una kiongozi wake, kila msafara una kiongozi wake. Waraid la yakhunu ahla, na kiongozi bwana msafara hawafanyii khiana jamaa zake. Kwa hiyo sisi msafara wetu twaujua kwamba kila nani madereva, wengine nyie ni makondakta tu basi, changisheni hela basi, na mtaje vituo vya kushukia, lakini madereva wajulikani. Halafu ili alihitaji kampeni ati nani, ukikaa tu waona kwamba yule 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 basi, alhamdulillah. Na hii ndiyo neema ya dawa tangu enzi hizo mpaka leo. Ukitaja utaambiwa huyu ni alimu bilkibari ulamai sahaba, watajiwa Abdullah ibn Mas'ud, watajiwa mfano, watu wajua. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposoma hizi aya na mfano wake, basi tushikamane na haya mafundisho. Kwa hiyo ilikuwa ni aya ya pili kwa ufupi huo, halikadhalika na ile aya ya tatu ambayo tulikuwa tumeshaigusia.